You my God, thank you Holy Ghost. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kanisa. Baba, kumbuka kanisa takatifu Jehova. Tunakushukuru Bwana. Nataka tukaombee wagonjwa. Nena tu jambo kwa sababu ya wagonjwa. Mungu wetu ni Mungu wa uponyaji. Mungu wetu ni Mungu ambaye analeta uponyaji. Mungu wetu ni Mungu anayeachilia uponyaji mahala ambapo wanadamu wameshindwa. Yesu ndiye tabibu wa ajabu. Ambia Bwana jambo, hata huenda unajua ni nani mgonjwa, unaweza mtaja kwa jina. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, naomba kwa sababu ya wote ambao wamefinyika mwili, ambao wanateswa na magonjwa, asubuhi ya leo tunawainua mbele zako Jehova. Naomba asubuhi ya leo ukaachilie uponyaji juu yao. Ponya Bwana kwa damu yako, watembelee mahali waliko, katika vitanda ambavyo wamelazwa, katika mahala ambapo wako asubuhi ya leo ninawaombea, ninawapa Bwana nguvu zako Jehova, naachilia mamlaka juu yao, naachilia kibali juu yao, naitisha uponyaji kutoka juu mbinguni. Mungu akaachilia uponyaji wa ajabu. Yesu akaachilia uponyaji juu ya mioyo yao. God, tunakuamini Bwana, unaweza kuponya Bwana, unaweza kuponya Jehova. Wewe waponye my God, tumana Bwana uponyaji juu yao katika jina la Yesu. Nataka uinue sasa mikono yako. Pendwa, inua tu mikono yako miwili mbele za Bwana. Tukaombee kuhani wetu, tukaombee mchungaji pamoja na mama mchungaji mahali waliko asubuhi ya leo. Bwana akawahudumie. Nena tu jambo kwa sababu ya kuhani, usinyamaze, ambalo ungetaka Bwana atende kwa sababu ya mtumishi wake, maana anachukua wakati mwingi kwa sababu yetu. Anatamani tukasonge katika hatua zingine. Wakati mwingi anatuombea, nasi tuombe kwa sababu ya mchungaji. Omba tu jambo kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Nena tu jambo kwa ajili ya maisha yake. Nena tu jambo kwa ajili ya maisha yake mpendwa, kwa ajili ya huduma ya mtumishi wa Bwana. Oh God, ambie tu Bwana akamtende jambo. Ambie Yesu akamhudumie mahali aliko, maana yuko katika kazi ya Bwana, anatenda kazi ya mfalme. Yeye ni mtumwa wa Bwana, anapotumwa kila mahali anaenda. Hata asubuhi ya leo akiwa katika kazi ya mission, Yesu akamhudumie, Bwana akamwezeshe zaidi. Nena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Inua tu mtumishi wa Bwana mbele za mfalme, ukanene jambo kwa ajili yake. Wapendwa, tuombe kwa ajili ya mama mchungaji asubuhi ya leo. Nena tu jambo kwa ajili ya mama mchungaji mbele za Bwana. Mungu akamsaidia, akamuimarishe, akamwezeshe kwa kila jambo, hata ombi lake analoomba kila wakati mbele za Bwana, Mungu akawe jibu, akamjibu. Nena jambo kwa sababu ya mama mchungaji pamoja na huduma yake, pamoja na watoto wao, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ni asante kwa kuniamsha asubuhi ya leo. Umenisaidia, nimetembea, nimefika katika hekalu. Baba, nimetoa hoja zangu mbele zako, nimeitana katika malango yako na kushukuru, maana najua umenisikia. Mwambie Bwana asante. Asante kwa sababu niko na imani kwamba unaenda kunitendea yote ambayo nimeleta mbele zako Bwana, unaenda kuyatenda. Mwambie tu Bwana nakushukuru, nasema asante kwa sababu najua Bwana kila ombi ambalo tunawasilisha wewe Bwana unaliandika. Ninakushukuru, nasema ni asante. Sifa na heshima zikurudie, maana unatenda maajabu. Asante my God, pokea sifa na utukufu Yesu, kwa sababu wewe ni Bwana. Weka tu mikono yako pamoja, we celebrate Jesus. Tupigie Yesu makofi mazuri zaidi. Yes. Woo! God is good. And all the time, God is good. And all the time. Sasa nataka usalimie mtu.